Yetu, umetukirimu tusiostahili. Tunakurudishia sifa na utukufu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya wema wako na ukarimu wako mwingi juu ya maisha yetu. Mahali pengine tumekuwa wajuaji katika dunia hii, lakini usiku wa mauti umetulinda na kujishughulisha na mambo yetu. Haukuangalia upumbavu wetu wala haukuhesabu kuwa ni kitu mbele zako. Hii ni kwa ajili ya wema na ukarimu wako na fadhili zako nyingi zisizoweza kuhesabika. Wewe ndiye furaha ya maisha yetu na amani ya mioyo yetu. Wewe ni mzuri Bwana, umetupandisha utukufu hadi utukufu. Sasa Bwana, tunaomba ufalme wako uje utuhudumie sasa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Shukuru Mungu sana kwa kunipatia mama mzuri. Mama yangu ndiye amepambana hadi nikafika hapa leo, na Mungu amesimama sana. Ni mwanamke ambaye ameteseka sana kwa ajili yangu. Kwa maana mara nyingi sana napenda kuzungumza habari ya ndoa. Katika kitu ambacho sipendi kwenye maisha yangu ni kuona mwanamke analia au ni kusikia watu wanagombana kwenye ndoa. Ni kitu kinachoniumiza. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia, nimeshuhudia mambo mengi sana kwenye familia yetu. Ndio maana unaweza ukaona kama najua vitu vingi sana kupitia habari za ndoa, ni kwa sababu nimekuwa maisha ya mateso, ninafahamu. Nimekuwa nashuhudia machozi ya mama yangu hadi nimefikia hivi leo. Baba yangu alikuwa anasali na alikuwa mwimbaji wa kwaya mzuri sana, lakini aliacha kusali na akawa mlevi mbaya sana, kwa sababu alimkuta katibu wa kanisa yupo disco na wanawake wanakunywa pombe. Baba akasema kitu kimoja, kama wokovu ndio hivi, ni bora niviache. Ilikuwa inafika stage, inafika sehemu mama anaenda kanisani, unaambiwa umfuate. Fika, ingia kwenye ibada, mwambie mama anaitwa nyumbani. Ni kitu kilichokuwa kinaniumiza sana, lakini ni mwanamke aliyepambana hadi nimefika hapa leo. Hadi mimi kufika hivi, kuna mtu ameteseka sana, ambaye ni shujaa wa maisha yangu, ambaye ni mama yangu mimi. Unaweza ukasema unabarikiwa kirahisi rahisi namna hiyo, lakini kuna mtu ameumia hadi nafika hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Japo kiuhalisia shida inamfanya mtoto wa maskini kuwa na akili na uelewa mpana juu ya maisha. Kupitia tabia ya baba yangu kuna kitu kimoja nimejifunza, natamani nikiseme hicho. Kwenye swala la kusali, kuna watu wengi hawaoni faida. Watu wengi wamekata tamaa ya kusali kwa sababu huyo Mungu anayesema na Biblia hawamuoni. Kuna watu wengi wanatoa sadaka ili wabarikiwe, lakini hizo baraka zinazosemwa na Biblia hawazioni. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ile ya 22 mstari ule wa 21. Ayubu 22 mstari ule wa 21. Ayubu 22 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua sana Mungu huja kwa kukaa sana na Mungu, kwa kupitia neno lake. Kwa kadiri mtu anavyosoma neno na kusikiliza kwa kumaanisha, hivyo ndivyo mtu ambavyo anazama sana na kumjua Mungu. Kumjua sana Mungu huja kwa kukaa sana na Mungu kwa kupitia neno lake. Kwa kadiri mtu anavyosoma neno na kusikiliza kwa kumaanisha, hivyo ndivyo mtu ambavyo anazama sana na kumjua Mungu. Kuna watu wanaimba Mungu anaweza, lakini hawamjui huyo anayeweza. Kuna watu wanaimba Mungu anabariki, lakini hizo baraka za Mungu wao hawana.
Kuna watu wengi hawaoni thamani ya kusali, wengi tu, kwa sababu hawamjui huyo wanayemwabudu. Kuna watu wako hapa kanisani wanajuhudi kweli kwenye maombi, kwenye kwaya, kwenye kila aina ya huduma, lakini hawajapata faida na hakuna matokeo yoyote yaliyoonyeshwa juu ya kile wanachokiabudu. Na watu hawa sio kwamba wameanza leo, hata zamani walikuwepo. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari ule wa 22. Paulo anasema, Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu hiyo nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Paulo analiambia kanisa la Athene, kwenye ibada mna juhudi, kwenye maombi, kwenye kila jambo la kumwabudu Mungu mna juhudi, lakini mnamwabudu Mungu asiyejulikana. Tatizo sio kulaumu Mungu hakubariki. Tatizo sio kusema nimetoa sana sio ni baraka. Wewe unamjuaje Mungu? Tatizo sio kusema nimesali sana sijaona faida. Tatizo unamjuaje huyo Mungu? Kuna watu wanasali hawamjui Mungu ila wanamsikia. Mkuu wa wilaya ya Nzega anaitwa Elisha Clement. Kwa hiyo kama ni Elisha Clement, mimi namsikia ila simjui. Ni ngumu sana kumpelekea shida yangu, kwa sababu sijui ninachomuomba anacho au hana. Sijui tunaelewana. Mtu unayemuomba lazima umjue. Watu wengi wanamsikia Mungu ila hawamjui. Anasikia tu kuna Mungu anabariki, anasema kuna Mungu anafanyaga hivi. Kwa hiyo shida sio kumlaumu mtu kwa nini hauna nidhamu na adabu kwenye ibada. Shida amekuja kwa nani? Shida sio kumlaumu mtu kwa nini hana nidhamu, kwa nini ana tabia chafu kwenye kwaya. Shida anamwimbia nani? Watu wengi wanamsikia Mungu lakini hawamjui. Sasa mtu ambaye hawamjui ni ngumu sana kumwomba. Asubuhi nilisema watu wengi kiwango cha imani yao ni imani ya mitume na sala ya Bwana. Ndio imani zao hizo. Ukianza kumwambia habari ya kuomba maombi hawezi kukuelewa. Ukimwambia ombe ataanza kuita mlokole. Sasa kama sio mlokole unasali ya nini? Tunasali ili tuokoke na maovu. Kama sio mlokole unasali ya nini? Kwa hiyo usije ukamlaumu mtu kwa nini haendi kanisani. Usije ukamlaumu mtu kwa nini haoni thamani ya kanisa au thamani ya madhabahu. Anakuja kwa nani? Wewe unamjuaje Mungu? Kumjua sana Mungu huja kwa kukaa sana na Mungu. Kwa kadiri mtu anavyosoma neno na kusikiliza kwa kumaanisha, hivyo ndivyo mtu huzama sana na kumjua sana Mungu. Unaweza kukuta mtu anajua vitu vya kipuuzi lakini Mungu hamjui. Unaweza kukuta mtoto amezaliwa ana miaka 12, anaweza akakusimulia vizuri sana simba hadi kitakachoenda kutokea, lakini Mungu hamjui na amezaliwa kwenye Ukristo. Watu wanaweza wakajua vitu vingi. Ukitaka kwenda kwa mganga nenda namna hii. Nenda namna hii, usiende na hela za chenchi, sijui za noti, nenda na hela za vyuma vyuma. Lakini ukimuuliza habari ya Mungu hajui. Kijana anazaliwa na mama yake amekulia nyumbani. Na yamkini pengine ni mtoto wa mchungaji. Hajui kuomba. Mungu mwenyewe hamjui, ila kutongoza anajua.
Watu wengi wanajua vitu vya kipuzi, lakini vitu vya msingi hawajui. Huwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu na wakati hauyajui. Huwezi. Huwezi. Hakuna kazi kama kumtafuta mtu ambaye haumjui, utasumbuka sana. Wengi tumedanganywa, wengi tu na watu wanaojiita watumishi kwa sababu ya kutomjua Mungu. Yesu alisema, angalieni mtu asiwadanganye. Uongo haijalishi, uongo unaweza ukatoka kwenye Biblia. Tafasiri ya neno uongo ni kusema neno usilokuwa na uhakika nalo, halijalishi limetoka wapi. Hata kama nitalitoa hapa nitakwambia Bwana amesema atakubariki siku ya dhiki yako, kama sina uhakika nalo, huo ni uongo. Unamjuaje Mungu wewe? Mtu anapoenda kwa mganga anakuwa na adabu na nidhamu, kwa sababu anamjua mganga wake hapendi ujinga. Tena anaenda anajua anachoenda kukifanya. Mganga, nimekuja 1 2 3. Hawezi kugeuka hata simu yako apokei, kwa sababu mganga anajua hataki ujinga. Wewe unamjuaje Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ili umjue Yesu lazima umpokee. Lazima umpokee Yesu. Na kumpokea Yesu haitoshi, lazima umpe nafasi. Mimi nimetoka Mwanza, Diocese ya Victoria Nyanza. Kama msingenipokea, msingenijua. Nyinyi mmenijua baada ya kunipokea. Tena sio kunipokea tu, mkanipa nini? Nafasi. Na kama mmenipa nafasi, na mimi ninawapa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina huduma mahali pengine, kwa hiyo ninaomba tu nitaje kitabu Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Habari ya Yesu na Zakayo. Mstari wa kwanza unasema, naye alipokuwa akipita iliko katikati yake, tazama mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa wa watoza ushuru. Mtu huyu alikuwa mfupi wa kimo, alitamani kumwona Yesu, asiwezi kwa sababu ya ufupi wake. Akatangulia mbele ili amuone, hasiwezi kwa sababu ya umati wa watu. Akapanda juu ya mti, kwa maana atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 7 unasema watu walipoona wakanung'unika, ameingia kuketi kwa mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8 Biblia inasema Zakayo akasimama akasema, Bwana tazama, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, kama kuna mtu nimemnyang'anya kitu kwa hila, tamrudishia mara nne. Baada ya kufanya hayo, Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Sasa tuulizane, Zakayo alitoa kwa kumaanisha au alikuwa anajionyesha mbele za Yesu? Na kama alitoa kwa kumaanisha, kwa nini asingetoa kabla Yesu hajaja? Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Watu walimchukia kwa sababu gani? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa kuwa walikuwa wanatawaliwa na Warumi, ilionekana Zakayo kama msaliti kwa sababu anaajiriwa na dola ya Kirumi. Na alipoajiriwa akaanza kutumia ile madaraka yake vibaya kwa ajili ya kuwanyanyasa watu wengine. Zakayo akajitahidi kurudi akashindwa. Biblia inasema akampokea Yesu. Alivyompokea Yesu, Zakayo akamjua sana Mungu. Ukimjua sana Mungu, kuna vitu ambavyo vimeshindikana vinajifungua vyenyewe automatically hata usipoomba. Zakayo vitu alivyokuwa ameshindwa miaka mingi, akasema Bwana tazama, tazama, tazama. Yesu akamwombea, anasema tu Bwana tazama, nusu ya mali yangu nitawapa masikini. Kuna tabia nyingine zinashindwa kuondoka kwako kwa sababu Mungu hana nafasi kwako. Zakayo alipompokea Yesu akampa nafasi, vitu vikawa vinafunguka vyenyewe. Ni kweli umempokea Yesu, ana nafasi gani ndani ya moyo wako? Ana nafasi gani? Ana nafasi gani?
Mamangu anaweza akaniambia niachane na huyo binti nisisikilize. Kwa nini Yesu asiniambie kwamba achana na hiki kitu nikamsikiliza? Je, Mungu ana thamani kuliko mahusiano? Jamani, wamama mliolewa, wengine si mmepigana na wamama zenu kwa sababu ya kukatalia huyo mwanaume. Unaambiwa usikii, huyu huyu, hana wito huyu huyu, umekaza naye. Kwa nini? Kwa sababu unamjua vizuri. Wakati mwingine tumeshindwa kufanikiwa wala kujibiwa maombi yetu kwa sababu Mungu hatumjui, ila tunamsikia. Mtu unayemjua hawezi akakusumbua jambo lolote. Sijui tunaelewana? Mtu unayemjua hawezi akakusumbua jambo lolote. Naweza nikaenda kwa Joshua, nikamwambia Joshua, naomba unikopeshe hela. Joshua akaninyima. Unajua nitafanyaje? Nitaenda kwa mke wa Joshua. Mke wa Joshua, kwa nini nitaenda kwa mke wa Joshua? Kwa sababu mke wa Joshua anamjua vizuri. Anamjua vizuri mume wake. Akimnyima kwa njia hii atambana huku. Akimnyima huku atambana huku. Lazima tu ataitoa hela. Kwa nini? Mke wake anamjua, ila mimi anijui. Wengine sio kuangalia tu changamoto tunazozipitia. Mimi hawanibariki, nimeomba sana, nimehudhuria sana Morning Glory, nimehudhuria sana fellowship, huwa naenda kanisani sioni faida. Wewe unamjuaje Mungu? Unamjua? Unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ili umjue mtu si lazima uwe na mahusiano naye. Eh? Si lazima uwe na mahusiano naye. Eh, Bwana, unamjuaje Joshua? Joshua ni mtu fulani hivi, si baba fulani hivi, mtanashati wa kanisa. Kwa nini? Ah, kweli huyo anamjua. Amemjuaje? Wana mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ili tushinde mambo ya dunia lazima tumjue sana Mungu. Kuna watu wanajua wanaume sana kuliko kumjua Mungu. Kuna watu wanajua mabinti sana kuliko kumjua Mungu. Kuna watu wanajua habari nyingi za watu kuliko kumjua Mungu. Hauwezi ukamwona Mungu. Ukitafuta ya Mungu utayapata ya Mungu, ukitafuta ya wanadamu utayapata ya wanadamu. Na wanadamu yanafisha, ya wanadamu yanafisha, ya wanadamu yanakatisha tamaa, ya wanadamu yanavunja moyo. Mithali kama sikosei, Mhubiri sura ya 8 mstari wa 18 na ni 15. Kisha nikaisifu furaha nami nikasahau kuugua kwangu, kwa kuwa mwanadamu hana neno lililo jema chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukashindwa kuomba kwenye kiwango tunachokijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunayemwomba hatumjui. Ukimjua Mungu hakuna atakayekusumbua hata mmoja. Hakuna. Hata kama ukilala siku hiyo hujaomba, mtetezi wako anasimama juu ya nchi, hakuna anayesimama. Sijui mnanielewa? Kuna wakati mwingine nakuwa nimechoka hata siombi usiku, lakini Bwana anasimama. Waulizeni maadui, waulizeni maadui watawaambia. Wakati mwingine nakuwa nimechoka kabisa, siwezi hata kuomba, hata kusoma Biblia, wakati mwingine hata taa kuzima hamna, lakini Bwana anasimama. Kwa nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, na hata kama nikiogopa, yeye hunibeba. Biblia inasema anatoa udhaifu wetu. Hata kama nikishindwa, ananiwezesha. Huyo ndiye Bwana. Wakati mwingine mwanadamu hana ujasiri isipokuwa unatoka kwa Kristo, ila lazima umjue, lazima umjue. Nenda kamguse mtoto wa Thabiti hapo. Hata kama wewe ni mzee atakwambia nenda kukusema kwa baba. Kwani anaamini baba yake anaweza kila kitu. Tunaye baba, lazima tumjue. Kuna wakati mwingine tu ukinena sifa za mtu watu wanaogopa. Sijui tunaelewana? Yeye anakuambia Janja ni kijana ambaye anafanya kazi vizuri, ana pesa yule wewe. Yaani akifika hapa kila kitu, unakuta hata pesa labda hana. Watu tu kwanza wana hofu. Sijui unanielewa? Wana hofu. Kuna wakati mwingine sifa tu za Mungu zinafukuza maadui. Sifa tu za Mungu zinafukuza maadui. Hawakugusi, hawakugusi. Tunahitaji tumsifu Mungu, tunahitaji tumwabudu Mungu, tunahitaji tuseme sifa za Mungu. Tunamjuaje Bwana? Hatuwezi kushinda majaribu kama tusipomjua Mungu. Hatuwezi. Hatuwezi Huyo anayekutetea kwamba najua kuna mtu atanitetea tu, atanilipia fidia. Wakristo, usiridhike na kiwango chako cha kiroho. Sijui mnanielewa? Mimi simhubiri hapa Mungu wa Ibrahimu na Isaka sijui na Yakobo. Ibrahimu na Isaka na Yakobo walipita hao. Namhubiri Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa wanadamu wote wenye mwili, ambaye sio wa watu binafsi. Mwimbaji mmoja wa tenzi namba 92 akasema kitu kimoja, naomba tuende pamoja hapo, mimi nikimbie public huko, wananisubiri, tukazungumze machache public huko. Mwimbaji wa tenzi namba 92 anasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na uokovu wake kamili. Kama kuna mambo ambayo mengine niko kwenye wokovu bado ninayafanya sio sahihi, nataka nijue wokovu wake kamili. Alafu anakaza zaidi zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Ameshampokea Yesu kwenye ubeti wa kwanza. Ubeti wa pili anasema nataka nione. Sitaki nihubiriwe na Elisha, Mungu anaweza. Huyo ni Elisha. Sitaki nihubiriwe na fulani, Mungu wetu tuliye naye ni wa kweli. Sitaki, nataka nione kwangu. Mungu naye mwabudu ana uwezo wa kunisaidia, au ni mwabudu Mungu wa mahali fulani kule? Niliye naye ana uwezo wa kunisaidia. Jamani, Mungu uliye naye ana uwezo wa kukusaidia. Mungu uliye naye ana uwezo wa kukufanikisha katika jambo unalolihitaji. Mwandishi anasema nataka nione Yesu na nizidi kusikia akiwa anahubiriwa, lakini pia anenapo kitabuni, maana yake nisome, lakini pia kujidhihirisha kwangu. Mstari wa tatu anasema nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza, kwamba Mungu hiki unachukia, hiki unapenda. Ukiwa na mahusiano na Mungu huwezi ukakosana na Mungu. Sijui tunaelewana? Mimi na mahusiano na Asafu, huwa tunafundishana kuimba. Najua kitu ambacho Asafu hapendi, Asafu hapendi, mimi najua. Na wakati mwingine ananiambia hebu imba sauti ya juu, imba sauti ya juu. Kwa hiyo nikiona tu ameniangalia na nastuka. Kwa nini? Tuna mahusiano, sitaki nimkosee. Wakati mwingine tunakosea kwa Mungu kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu. Ulipewa kipaimara, imani ikaishia hapo hapo, amen. Toka walivyokubatiza na maji sijui ya mbugani, imani ikaishia hapo hapo. Yaani hakuna unachojishughulisha. Ukiingia kanisani unataka ubarikiwe tu, ukiambiwa ukweli hautaki, kusoma Biblia hautaki, mahitaji yamerundikana, kuomba Mungu hutaki. Na kuna wakati mwingine ukiambiwa kuomba ni vituko nini? Haumjui unayemuomba. Unayemuomba lazima umjue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Haya, wewe uliokoka umefaidika nini? Ni kipi ambacho umetuzidi wapagani sisi? Maana toka mtoto tunakuona unaendaga kanisani tu, lakini hatuoni mwenzetu unaendelea. Haya, umeendelea nini? Mlokole wa watu. Haya, tuambie. Mimi nimeendelea, mimi nimeendelea. Wewe, mimi nimeendelea jamani. Maana hata viatu tu hivi nimeendelea. Nimepiga buti hapa, Mungu amenibariki. Nimeendelea, yani hapa nang'aa, sijui naendelea. Ndio nimevunja kabati. Mungu amenibariki hivi. Ndio baraka zangu jamani, usione wivu. Makofi kwa Bwana. Ndio baraka zangu, ndio kiwango cha baraka ambazo Mungu ameanza kunibariki nazo. Wewe umebarikiwaje? Tunataka tumuone Mungu unayemwabudu, tumuogope. Tunataka tumuone Mungu ambaye anakutetea. Ukimjua Bwana hakuna atakayekuteteresha kwenye madhabahu, hakuna atakayekuteteresha kanisani, hakuna mtu atakayekuambia una sauti mbaya. Ndio umeumbwa hivyo. Sasa niitoe wapi nyingine? Ndio niliyopewa, niitoe wapi sasa? Bwana, naona jifanye umeokoka kuliko, ndio nimeokoka hivi sasa nifanyeje? Na neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo litakalonifuata. Ukimjua Bwana ni neno moja umelitaka. Hata kama jirani yako anakuambia leo mwinjilisti hajanyosha, hayakuhusu. Wewe umefuata neno moja kwa nani? Kwa Bwana. Sijui mama nani leo gauni lake Bwana lilivyoingia kama la Petro, hayakuhusu. Neno moja nimelifuata kwa nani? Kwa Bwana. Naangalia Bwana anasema nini. Haijalishi mtu amekuudhi kwenye Madhabahu, haijalishi kanisani, haijalishi mashoga zako amekwambia hujachana nywele. Neno moja nimelifuata kwa Bwana, nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolifuata. Unaniambia nini wewe? Unajua shida za nyumbani kwangu, nadaiwa kodi, sina kazi, watoto wangu wanaomba majibu. Ushindwe kuombea uanze kufuata maneno ya watu. Mtu yeyote asikutoe kwenye msingi wa Kristo. Mtu anayemjua Mungu anasimama. Mtu anayemjua Mungu anatetewa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Mungu anasema hata kama una dhambi zimepitiliza kiwango, hata sheria ya Tanzania haiwezi kukuhukumu, maana dhambi zako ni kubwa kuliko sheria. Anasema njoo hivyo hivyo. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kupita theluji, na zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana hajawahi kutushusha thamani kwa sababu ya dhambi. Mtu yote asikushushe thamani maadamu unamjua anayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimjua Bwana anakupandisha viwango, unakuwa wa viwango, watu wanakuulizia, watu wanakutafuta. Sasa tusije tukaingia huko kwenye kuuliziwa. Sasa kuna watu hawajawahi kuuliziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajawahi kuuliziwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Mungu atusaidie kutafakari. Unamjuaje Mungu? Toka umemwabudu Mungu umepata faida gani? Unatoa sadaka huoni faida. Je, unamtolea nani? Na ili akubariki uweje? Uwe na viwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Mwandishi wa Zaburi ya 90, no, wa Tenzi 92 anasema nataka nimjue Yesu. Ni kweli umehubiriwa Yesu anaweza. Hebu tamani umuone akijidhihirisha juu ya macho yako. Usio unasikia tu miujiza kwa kina Safa Safa na Bwana ametenda jamani, Bwana amenifunulia. Tamani kwako na wewe pia ajidhihirishe. Mungu hana upendeleo. Mungu ni wa watu wote. Haijalishi una hali ngumu ya maisha, haijalishi unavaa nguo ile ile kama mimi kila siku. Mungu ni wa wote wenye mwili. Amen. Mungu akujalie sana. Hata kama umevunjika moyo, watu wamekuvunja moyo, endelea hivyo hivyo. Ndio Mungu amekupa kiwango hicho, utafanya Yesu. Mungu atujalie na Mungu awabariki.